Mkutano wa makutano, ninasubiriwa kwenye mkutano Kiabakari, nasubiriwa mkutano Musoma mjini, na nikishuka hapo huo mzuka tutajikuta saa 12 na tukuta hapa.
Zaidi ya saa nzima. Hawakuniambia kama kuna sehemu nyingine tena na.
Kwa hiyo ninawaomba sana ndugu zangu wa Tarime, niwasalimie angalau kwa dakika 5 na mniruhusu ili niweze kuwahi na mikutano mingine, tukubaliane Tarime nirudi awamu ya pili, ili nipate muda wa kutosha wa kuzungumza na watu wa Tarime kama ambavyo nimeupata muda wa kutosha hapo nilipotoka kuzungumza nao. Nikaa karibia saa nzima hapo nimewahutubia. Sasa mambo matatu kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, watu wa Tarime mimi ninawajua kwa muda mrefu sana, na nyinyi naamini mnanijua kwa muda mrefu sana sana. Historia ya watu wa Tarime haijawahi kufungamana na kwa kiwango chochote na Chama cha Mapinduzi. Historia ya watu wa Tarime haijawahi kuwa sehemu ya maisha yao ya Chama cha Mapinduzi. Na mna kila sababu za kuachana na Chama cha Mapinduzi. Sababu hizo mnazo, kwa sababu rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu amewajalia watu wa Tarime mnajua, na ndio maana hamko tayari kuwaunga mkono Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninawaomba watu wa Tarime, jambo langu la kwanza ni hilo, msikubali wala msiendelee kwa namna yoyote kuiunga mkono Chama cha Mapinduzi. CCM haiwezi kubadilika wala haiwezi kubadilishwa na yeyote. CCM ni ile ile ambayo leo haioni thamani yoyote ya maisha yenu dhidi ya fursa ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia ya mgodi mkubwa unaotambulika barani Afrika, na sio Afrika tu, mgodi, moja ya migodi mikubwa duniani ya dhahabu. Mimi nimefika Tarime kwa mara ya kwanza mwaka 2005. Mwaka 2005 nimekuja hapa kwa mara ya kwanza. Wakati huo akiweko mtu anaitwa Chacha Zakayo Wangwe hapa, ambaye alikuwa akiamua kuusimamisha mji wa Tarime unasimama, sio kwa sababu yeye ana nguvu sana, lakini kwa sababu ana uthubutu na ujasiri wa kuwasemea watu wa Tarime dhidi ya rasilimali zenu. Tarime hapa ndipo chimbuko la elimu bila malipo ilitokea hapa. Chacha Wangwe alipiga marufuku michango mashuleni, serikali ikamkatalia, akabaki na msimamo wake, hakuna michango mashuleni. Hatimaye serikali ilisalimu amri, ikaja ikajifunza Tarime. Leo elimu ya bila malipo imetokana na sera za Chacha Wangwe Tarime. CCM hawawezi kwa namna yoyote kuwabadilisha wala kuwafikiria. Ninawaomba bakini na msimamo wenu wa kuamini upinzani. Ninawaomba bakini na msimamo wenu wa kuikataa CCM. Ninawaomba bakini na ujasiri wenu wa kuiunga mkono upinzani. Nimewaambia sera yetu ya Chaumma, na mimi nikiwa kijana mwenzenu, kama kuna jambo ambalo ninaamini ninamwomba Mungu anipe kibali chake, ni kwenda kusimamia umasikini wa Watanzania na ajira kwa vijana wenzangu wa Kitanzania. Mambo hayo mawili hayo ukweli ndiyo yananisukuma na umri wangu huu, na mimi niende hapo tukakalia hicho kiti cha urais, tuone kinachofanya nchi hii inaendelea kuwa masikini ni nini, tuone kinachofanya vijana wa nchi hii hawana ajira ni nini. Sera ya Chaumma kwenye matumizi ya ardhi na rasilimali iko safi, iko wazi, haina mawaa. Sisi tunaamini kama unamiliki ardhi, chini ya ardhi ikakutwa rasilimali ya aina yoyote, hupaswi kuhamishwa. Kama ni mwekezaji aje.
Aingie mkataba na wewe, akupe hisa, uwe sehemu ya kampuni itakayochimba hiyo rasilimali. Sio biashara ya kuondoa watu, unampa milioni 20, milioni 40, milioni 60, ondoka, acha ardhi. Mwekezaji anachimba dhahabu miaka 10, 20, 50, anatajirika yeye na kizazi chake na nchi yao. Watu wa Tanzania tunaachwa masikini. Namna ya kuwafanya vijana wa Kitanzania wawe matajiri ni kuwafungamanisha na rasilimali zilizopo kwenye maeneo yao. Bila ya hivyo tutaendelea kulia. Leo hatuna uhakika huu mgodi umefika wapi. Inawezekana tuko hapa North Mara mzee inachanja mbuga ishafika Magu, chini kwa chini huko. Chini kwa nani anajua? Kazi inayofanyika nani anajua? Wana itafika, tutaachiwa mashimo, tutaachiwa mchanga, tutaachiwa udongo, tutaachiwa mawe. Wao wametajirika na nchi zao na vijana wa nchi zao. Wa Tanzania tunabaki masikini. Rasilimali za nchi hii lazima zifungamanishwe na wenyeji ili wawe sehemu ya umiliki na unufaikaji wa moja kwa moja wa rasilimali hizo. Sera hiyo ninaamini sana sio tu itatupunguzia tatizo la ajira vijana, lakini litakwenda kutuondolea umasikini vijana wa nchi hii, na tutatengeneza matajiri wetu wa halali kabisa, wasafi kabisa, wanaojulikana kutokana na baraka rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Ninaomba mniunge mkono ndugu zangu wa Tarime, ninaomba mniunge mkono. Tarehe 29 nendeni mkanichague. Nendeni, msinipime kwa umri wangu, nipimeni kwa dhamira nilionayo ya kuitumikia nchi yangu. Nimetoka hapo nimewaambia yako mataifa ambayo yamefanya uthubutu wa kuchagua marais vijana. Leo nchi hizo zimepiga hatua za kimaendeleo. Hatuwezi kuondoka tulipo kwa fikra zile zile za zamani. Waswahili wanasema kongwe haivushi. Haiwezekani fikra za kizamani ziendeshe kizazi cha sasa kwenye mazingira ya sasa. Haiwezekani. Mazingira ya sasa yanahitaji fikra mpya. Fikra mpya ninazo, mawazo mapya ninayo, na kwa sababu na mimi ni sehemu ya kizazi cha sasa, naombeni niunge mkono. Naombeni vijana wenzangu mniamini. Tukiendelea kuichekea sisi vijana wenzangu, ninawaambia tutaendelea kulia na umasikini. Hawa watu hawana chembe ya huruma wala hawana chembe ya hofu ya Mwenyezi Mungu. Ninawaomba sana, twendeni tarehe 29 tukafanye maamuzi. Nichagueni, nichagueni niwe rais wa nchi hii. Nichagueni vijana wenzangu, niende tukapigania maisha yetu. Hayupo anayeweza kufikiri kwa niaba yetu. Lazima mmoja wetu miongoni mwetu aende akafikiri, kwa sababu na yeye ni sehemu ya maisha yetu. Ninaomba mama zangu, ninawaomba, naomba mniamini tukaboresha huduma za afya. Leo huduma za afya hasa za uzazi zimekuwa kama ni laana kwenye nchi yetu. Mama anakwenda kujifungua, ana beseni, ana chandarua, ana mto, ana shuka, ana sindano, ana mkasi. Unajiuliza, huyu mama anaenda kuanza kidato cha kwanza shule ya bweni au anaenda kujifungua? Yaani ukimwona mama anatoka nyumbani kwenda kujifungua, mpaka watoto huwa wanauliza, tuwakuta watoto miaka 5 6, mama vipi umeachwa? Make unahama mto, shuka, chandarua, kumbe anakwenda kujifungua. Hayo sio maisha ambayo Mwenyezi Mungu ameikusudia nchi hii, nchi ambayo Mwenyezi Mungu ameipa kila aina ya neema, kila aina ya neema, taja wewe, nchi hii Mungu ameipa. Lakini neema hiyo kutushukia Watanzania haishuki, kwa sababu CCM wanaamini wakitufanya tuwe na maisha bora tutajanjaruka zaidi, tutawakataa hadharani, na wao sera yao watufanye masikini, watufanye wanyonge ili watutawale.
Tukatae kanuni hiyo ya Chama cha Mapinduzi. Tukimbilie utajiri, tukimbilie huduma bora za afya, tukimbilie huduma bora za elimu. Shule zetu leo ni tia maji, tia maji kweli kweli, tia maji kweli kweli. Elimu yetu, mtoto anamaliza kidato cha sita Tarime, mvushe hapo hapo, mpeleke Migori, watu hawamuelewi. Migori achilia mbali Nairobi, watu hawamuelewi. Competence ndogo, yani uwezo, kiwango cha uwezo wake ni kidogo. Na huyo mchukue yule aliyepata A, aliyepata division 1, mpeleke Migori akashindane na kijana wa Kenya, hawezi kufurukuta. Leo angalieni vijana wa Kenya wanavyotiririka Tanzania kuvuna rasilimali za nchi hii. Wanunuzi wakubwa wa mazao ya nchi yetu vijana kutoka Kenya, wafanyabiashara wakubwa vijana kutoka Kenya. Kenya inaofundisha vijana wake ujasiri, inaofundisha ujanja wa kupigania fursa duniani kwa nchi zilizozembea zembea kama Tanzania chini ya Chama cha Mapinduzi. Wanakuja kutafuta fursa. Niambie, ni vijana wangapi wa Kitanzania leo wanaingiza fursa Kenya kwenda kuchukua kitunguu cha Kenya, kwenda kuchukua nyanya ya Kenya, kwenda kuchukua parachichi ya Kenya, kwenda kuchukua bidhaa za Kenya? Lakini ukiangalia hapa bidhaa za Kenya rasilimali za Tanzania zinazotoka mazao kwenda Kenya. Juzi nilikuwa Rombo mkoa wa Kilimanjaro, unakutana na fuso zinashuka 20-30 zinajaza parachichi zinatoka Rombo zinavushwa zinapelekwa Kenya na vijana wa Kenya. Wakifika Rombo wanajaza fuso, wanavusha, wanaingia Kenya. Wakifika Kenya wanazisafisha, wanaziweka kwenye makasha mazuri, wanapeleka Ulaya, wanapeleka Amerika, wanapeleka Asia. Parachichi linasomeka limetoka Kenya. Viwanda vinavyoongeza thamani parachichi viko Kenya. Tanzania hatuna hata kimoja. Utajiri unatengenezwa Kenya, vijana ajira zinazotengenezwa za Kenya, heshima duniani ya uchumi Kenya. Ndio maana Kenya na uchumi mkubwa. Uchumi wa Kenya unategemewa kwa kiwango kikubwa usingizi wa pono tuliolala Tanzania. Hilo jambo hatuwezi kuendelea kulivumilia. Ninaomba sana, leo mna boda ya Sirari, boda ya Sirari, uchumi wa boda duniani kote, maeneo haya yanatakiwa yamejaa vijana matajiri, uchumi wa boda. Lakini leo Tanzania, kijana ukijajaruka Sirari hapo utakamatwa na polisi, utaambua kibaka, utapewa kesi mara wewe jambazi, si ujanja. Yani badala kuacha vijana wetu wapambane wao wajanja, sisi ndio tunawadhibiti. Angalia Kenya, vuka mita 200 ingia Kenya, uone vijana wa Kenya walivyo wajanja, na polisi wao hawasumbui, serikali yao haiwasumbui, kwa sababu inawajenga kwenye ujasiri, inawajenga kwenye ujanja. Sisi tunajengwa kwenye ushamba, kwenye ujamaa na kujitegemea, basi hatufundishwi ujanja. Na tukitaka kujanjaruka, CCM inatushughulikia, inatudhibiti. Naomba vijana wenzangu, uchumi wa boda ni jambo kubwa sana ambalo Tanzania bado hatunufaiki nalo, lakini ukienda upande wa pili Kenya wananufaika nalo. Afrika Mashariki Kenya wananufaika kweli kweli, Tanzania bado. Kwa hiyo ninawaomba, twendeni tukapigania ajira zetu, twendeni tukapiganie umaskini wetu, twendeni tukapiganie ubora wa elimu yetu, twendeni tukapiganie huduma bora za afya, twendeni tukapiganie biashara zetu. Leo biashara kwenye nchi hii wanasema kati ya vijana 10 wanaojitutumua kuanzisha biashara ndogo ndogo hizi, wauza mitumba, wauza mboga mboga, mama ntilie, chipsi mayai, mawakala hawa, viduka vidogo vidogo hivi 10, nchi hii moja tu ndio baada ya miezi 6 ukaenda kuiangalia utaikuta 9 zimekufa. Zimekufa. Yaani hata jitihada binafsi vijana wa nchi hii wanazozifanya kujiendeleza na kujikwamua kwenye umaskini zinakufa kwa sababu hakuna sera, hakuna sheria. Huyo mama anaweza akauza hapo viatu miaka 3, miaka 4, Lakini akiingia benki tu hapo CRDB yetu anamwambia hawamjui, anabaki hivyo hivyo miaka 10, miaka 15. Anayeuza mama ntilie akienda benki pale wanamwambia hatukujui. Haiwezekani. Lini hawa watu nao watasaidiwa? Nimesema nitakwenda kutunga sera, nitakwenda kutunga sheria ya kusimamia, kuendeleza na kukuza mitaji midogo midogo hii, tuipe heshima, tuijengee mazingira ya kukua. Uza mitumba hapo miaka 5, mwaka wa 6 wewe ndo ukalete uwauzie wenzako. Aliyekuwa analeta anapokea Dar es Salaam atoke aende Uingereza, China, naye akachukue alete. Tubadilishe, tupande madaraja, tupande madaraja. Ninawaomba mniamini, tarehe 29 twendeni ndugu zangu, twendeni, twendeni Tarime, ninawaomba twendeni. Hapa kuna vimaneno maneno vingi hapa, vipo hapa, viko hapa. Na sisi tuligawanyika kutoka, tuligawanyika na tukawaambia wenzetu, mbona tuelewi? Hatuelewi. Watu walianza hapo, tuzuia uchaguzi. Unauzuiaje uchaguzi Tanzania? Yaani unauzuiaje? Yaani tuambie, maana Salum Mwalimu nimeitwa kila aina ya majina, lakini mimi nilikuwa nawaambia muda utajibu. Mimi sio zwazwa, siwezi kushikiwa akili. Utazuia, unauzuiaje? Afrika hii wapi mmeona uchaguzi umezuiliwa? Nchi gani? Nchi gani? Atokee mtu anaambia aje hapa, anaambia nchi fulani chama kikuu cha upinzani kilizuia uchaguzi, aje hapa, hebu aniambie. Tukazuie Tanzania hii. Tarime tunaweza, labda Tarime tunaweza kwa sababu tuna huo ujasiri. Ehe, ukienda hapo Butiama, Bunda vijijini, Bunda mjini, Mwibara, wana ujasiri kama nyinyi. Singida, Tabora, Dodoma wana ujasiri kama nyinyi. Dar es Salaam, Pwani tunauzuiaje? Na sisi tukaambiwa tunauzuia tu, achaneni na kina Mwalimu. Tukawaambia sawa, tutakutana mbele. Uchaguzi umetangazwa, watu wanagombea, kampeni zinaanza na zitamaliza, kura zitapigwa, washindi watatangazwa. Tunasubiri malaika ya Bwana ashuke auzuie uchaguzi. Kosa la kuacha CCM peke yao ni kosa ambalo amezungumza mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge leo. Kina Chacha Wangwe hawatotusamehe kwamba eti leo tunawaogopa CCM kuwavaa, kwamba leo tunataka CCM akabadilishe sheria ya kumtoa madarakani CCM, akajitungia sheria kwa sababu wewe umeandika kwenye Twitter, umeandika kwenye Facebook. Hawa CCM hawa wanaotusababishia umasikini, rasilimali zinakwisha, hawana aibu, wakakuogope kwa Twitter. Hawa CCM hao, anayesimama anashika Biblia anaapa anamaliza, Mwenyezi Mungu nisaidie, akiweka Biblia anaiba. Huyu akakuogope wewe kwa Twitter. Tarime, sisi tuliamua kujiongoza na heshima ya nchi itakuja kuandikwa kina Salum Mwalimu. Tulijitambua. Unamwacha CCM apite bila kupingwa? Ningekuwa na muda ningewapa kisa cha Zanzibar kilichomkuta Maalim Seif. Wanazungumza Tarime, kuna mahala ilikuwa inaitwa Pemba. Pemba na Maalim Seif tangu 95 CCM hawajawahi kushinda hata kijiji. Kijiji. Tafuta wanachama 100 Pemba huwapati. Wakae mstari hapa 1 80 99 huwapati Pemba. Maalim Seif ameidhibiti Pemba. Akiingia kuanzia uwanja wa ndege watu wanatandika kanga kilomita 10, anatembea kwa kanga.
Maalim Seif, mwanaume CCM ambaye wamepambana naye miaka yote wameshindwa. 95 kawapiga kata zote, majimbo yote, kura zote za urais. 2000 kawapiga, 2005 kawapiga, 2010 kawapiga, 2015. Hawa CCM wanaosema eti wana mbinu, 2000 ndio kwanza wametumia moja, waliishiwa mbinu. Maalim Seif aliwabana kila mahala, hakawa hana namna, wakaufuta uchaguzi kwa aibu. Maalim baada ya uchaguzi kufutwa akasema, mimi ndio chama kikuu cha upinzani, mimi nikisema Zanzibar inasimama, mimi nikifanya Zanzibar inafanya, sishiriki uchaguzi. Na akawaambia Wazanzibari uchaguzi hautofanyika kwa sababu jumuiya ya kimataifa itauzuia uchaguzi. Sababu ya pili, kwa sababu sisi ndio chama kikuu cha upinzani, uchaguzi hautofanyika. 2015 uchaguzi 2015 ukarudiwa 2015. CCM akamwambia unatuambia nini Maalim? Hushiriki, na kwa sababu wewe hushiriki uchaguzi hautofanyika, subiri. Uchaguzi ukaitishwa, fomu zikatolewa, wagombea wakateuliwa, kampeni zikafanyika, matokeo yakatangazwa. Maalim anauliza vipi? Anaambiwa mpaka kijijini kwako alikozaliwa mama yako, baba yako na we mwenyewe, CCM wameshinda. Mzee pressure mpaka ameaga dunia. Sisi Maalim anauliza dunia ya kimataifa vipi? Anaambiwa hakuna sheria tunaweza kuingilia uchaguzi wa ndani, hamna, haipo. Hakuna nchi inayoweza kuzuia uchaguzi wa Tanzania, haipo. Waje hapa wawaambie nchi gani yenye uwezo na inaweza kufanya hivyo kwa sheria ipi, kwa mkataba upi wa kimataifa? Maalim mpaka anakufa anajutia ule uamuzi. Uamuzi ulioifanya leo Zanzibar imeingia gharama kubwa kwenye demokrasia, kwa sababu bunge likawa la CCM peke yao, wakabadilisha sheria